Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuifurahia mila yetu na desturi, lakini haijaja tu hapa kwamba tunataka kuonyesha sisi Wazaramo tunafanya nini, imekuja na maana. Nilikwambia Somo na Mwari ikimaanisha somo ni mama au bibi ambaye anaweza kumweleza mwanamke mambo kadha wa kadha, hususani ya afya ya kizazi. Na mwali ndiyo huyu tunaye leo, mwali wetu asili yetu anavaa kanga, lakini anasuka nywele mbili. Hizi nywele mbili zina maana yake, lakini hiki kinu na mchi una maana yake, na ule mwiko una maana yake. Kwa nini kabeba kinu, mchi na mwiko ambao wakiwa ndani wana maana kubwa zaidi, tofauti na kawaida watu wanavyoelezana maana ya kinu na mchi? Wanaelezana maana moja tu ambayo sio kweli, ina maana nyingi ikijumlisha uthubutu, uthamini na kujijali. Huyu mwali ambaye leo tuko naye hapa na ana heshima kweli kweli, maana hajainua uso, anajua maana yake. Angeinua uso mungeshangaa, wakubwa wangemuinamisha kilazima, kwa sababu hii kuinama ina maana ya usikivu. Ni mwali ambaye naomba leo nikwambie, sio mwali kwamba ni binti, ni mama wa familia aliamua kucheza igizo hili kwa maslahi ya wanawake. Tunaamini kwamba mila zetu ni chanzo cha kuharibu afya ya kizazi. Lakini mimi naomba niwasemee makungwi, manyakanga na masomo wote. Wengi wanaamini kwamba mtoto wa kike anapoelezwa mila ndio anaharibika. Leo tunaomba kusema mle ndani hawafundishwi vitu wanavyoenda kuvifanya nje. Wanafundishwa kujitambua, kujithamini na uthubutu. Ila wao wanatoka na akili nyingine kabisa ambayo wao wenyewe wanajua wanachoenda kukifanya. Mwanzo nilikwambia wasichana wanaharibika ama wamama wanaharibika wanapokaa makundi wenyewe, wala sio kwamba ngoma ndo zinawaharibu. Mwali huyu naweza na wenzangu ambao wanaielewa maana ya hii ngoma watakubaliana na mimi kwamba wanapofundishwa ndani sio kwamba wanaharibu. Mimi licha ya kutetea wanawake pia ninatetea mila, kwa sababu wasichana wengi, wadada wengi wa sasa hawajui mila zetu, inapelekea kuharibikiwa wakisingizia mila ndiyo zinawaharibu, kitu ambacho sio kweli. Asnati nilosimama hapa nimechezwa mkole na wala sijafundishwa hivyo vitu ambao wao wanafanya. Kwa hiyo naomba katika haya mnayofanya msisingizie mila ndiyo sababu. Sababu sio mila. Mila zipo enzi na enzi. Wazee wetu waliopitia kwenye hizi mila tunawaona mama zetu. Mfano mzuri ni wewe Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Najua ndani ya kabila lako kuna mila. Na ni sasa hivi sisi wote wewe ndiyo mtetezi wetu. Hujaharibikiwa, ni kwamba mila haziharibu, ila tunajiharibu sisi wenyewe kwa kufata mkumbo. Hii ndio ilikuwa maana ya hii ngoma.